Nchini Urusi ambako tunaarifiwa kwamba taifa hilo limekuwa likitoa vitisho vya mara kwa mara kwamba vita nchini Ukraine vinaweza kugeuka vita vya nyuklia. Lakini ni kweli kwamba rais wa nchi hiyo Vladimir Putin yuko tayari kupeleka silaha za nyuklia? DW imezungumza na wataalamu kadha kuhusu suala hilo katika ripoti inayosomwa na Tatu Karema.
Tangu mwishoni mwa Septemba, vikosi vya Ukraine vimekuwa vikifanya mashambulizi ya mafanikio ya kukabiliana na mashambulizi ya Urusi katika maeneo ya Kharkiv, Donetsk, Luhansk na Kherson. Changamoto za kushangaza ambazo Urusi inakabiliana nazo katika uwanja wa vita zimeibua hali ya mvutano katika ikulu ya Kremlin, na hata baada ya makombora ya Urusi kushambulia miji ya Ukraine, kuna wasiwasi unaongezeka duniani kwamba Urusi inaweza kuamua kutumia silaha za nyuklia kufanya mashambulizi. Likinukuu duru za jumuiya ya kujihami ya NATO, gazeti la Uingereza la The Times limeripoti kuwa Urusi inajiandaa kufanya majaribio ya nyuklia katika Bahari Nyeusi. Gerhard Mangott, profesa wa uhusiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha Innsbruck, amesema hatari ya Urusi kupeleka silaha za nyuklia ni kubwa. Amependekeza kuwa ukweli kwamba treni ya kijeshi ya nyambizi ya Belgorod K329 zilikuwa zimepelekwa katika eneo hilo huenda ukawa ujumbe wa nyuklia. Hata hivyo, ameonya kuwa iwapo vitisho hivyo vitashindwa kukomesha mashambulizi kutoka Ukraine, basi huenda rais wa Urusi Vladimir Putin akachukua hatua zaidi. Mangott ameongeza kuwa ikiwa mlipuko katika eneo lisilokuwa na watu haukusaidia na Ukraine ikaendelea kuchukua hatua kukomboa eneo hilo, huenda Urusi ikatumia silaha ya nyuklia. Mangott ameongeza kwamba hilo halingetokea kwenye mstari wa mbele, lakini mahali fulani nyuma zaidi ya eneo la miji la Ukraine lenye watu. Kanali Ralph Thiele, mtaalam wa kijeshi na mwanajeshi wa zamani, anaamini kwamba ikiwa bomu la nyuklia la Urusi juu ya eneo lisilo na watu lilishindwa kuwa na athari ya kuzuia mashambulio ya Ukraine, huenda Urusi ikajaribu kushambulia maeneo ya kisiasa na kiuchumi nchini Ukraine. Mangott ameendelea kuelezea kuwa wataalamu wengi wa kimataifa wanakubali kwamba jaribio la silaha za nyuklia litakuwa na matokeo mabaya kwa Urusi na kwamba hata jaribio ambalo kwa kweli lingekuwa ukiukaji wa mkataba marufuku ya majaribio ulioidhinishwa na Urusi linaweza kusababisha vikwazo vikali vya kiuchumi na kifedha. Wakati wa mahojiano na shirika la habari la CBS mwishoni mwa mwezi Septemba, mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jake Sullivan tayari alionya kuhusu matokeo mabaya na kwamba maafisa wakuu wa Marekani walikuwa wameweka swala hilo wazi kwa ikulu ya Kremlin, aidha moja kwa moja, kwa faragha ama kwa viwango vya juu sana. Kufikia sasa, China imechukua msimamo usioegemea upande wowote katika vita hivyo nchini Ukraine. Hata hivyo, wataalamu wengi wanakubali kwamba huenda China ikasaidia kuizuia Urusi kufanya shambulizi la nyuklia. Thiele anafikiria kuwa mataifa magharibi yanapaswa kuchukua hatua zaidi za kuifanya China kuwa mshirika wake wa kimkakati. Thiele ameongeza kuwa Putin anaitegemea China na kwa kuihusisha China zaidi, dunia itakuwa na fursa ya kupata usitishaji wa mapigano kama hatua ya kwanza. Hata hivyo, amesema kuwa mataifa magharibi hayapaswi kuishinikiza China kushiriki katika vikwazo dhidi ya Urusi kwa kuwa hatua hiyo haitakuwa na manufaa kwa China. Ameeleza kuwa China ilikuwa na nia ya kumaliza vita nchini Ukraine kwa sababu za kiuchumi hasa na haikutaka mzozo wa nyuklia.